Unajijuaje? Kuna sifa ziko hapa, ukishaziona kwenye maisha yako tayari jua wewe ni mkombozi wa familia yako.
Amina.
Kuna mtu ni mkombozi wa familia yake hadi leo hajijui kwamba ni mkombozi wa familia yake. Ukishaanza kuziona hizi dalili, anza kujua wewe kumbe umeletwa kwa kusudi duniani, umeletwa kwa kusudi kwenye maisha ya hii dunia kwa ajili ya ndugu zako. Haleluya. Sasa naomba tutasoma baadaye kitabu cha Mwanzo 39 mstari wa kwanza. Mwanzo 39 mstari wa kwanza na Mwanzo 42 mstari wa kwanza. Hapa panaelezea habari ya mtu mmoja, na huyu mtu mmoja anaitwa Yusufu. Sema Yusufu. Yusufu baba yake aliitwa Yakobo. Sema Yakobo.
Yakobo.
Na baba Yakobo alikuwa na watoto wangapi?
Wawili.
Alikuwa na watoto wangapi?
Wawili.
We, mzee Yakobo alikuwa na watoto wangapi? 12.
12 ndo kabila za Israeli hizo.
Na alipokuwa na watoto 12, uzao ule mmoja wapo alikuwepo Yusufu, na Yusufu alikuwa ni mtoto wa mwishoni.
Pili kutoka mwisho.
Hasa Biblia inamwelezeaje? Inasema hivi, huyu Yusufu alipendwa sana na mzee Yakobo. Alipendwa sana na mzee nani? Yakobo. Akilia kingengenge, mzee Yakobo yuko hapa, mwache mtoto wangu njoo kae miguuni. Lakini ndugu zake walianza kumchukia kwa sababu anapendwa sana nani? Na baba yao. Bwana Yesu asifiwe. Lakini baada ya hapo, baada ya muda, Yusufu akaanza kuona maono mazito. Kuna siku akaona nyota wa anga, akaona nyota na mwezi na vitu vyote vilivyo juu ya anga vinamsujudia Yusufu. Na baada ya kuona hayo maono akaenda kumwambia baba yake. Baba yake akaona hii kitu ni hatari. Nyota ni ndugu zake, mwezi ni wazazi wake, vyote vinamsujudia. Akashtuka sana kuona hivi vitu, kwa nini vinamsujudia huyu mtoto ni mdogo, wakati kuna watu ambao ni watu wana nguvu, wako vizuri. Sasa sikia nikwambie kitu. Akaona kuna ndoto nyingine, yalikuwa kama ni masuke ya ngano. Anasema yalikuwa 12, yakaanza yalikuwa 12, sijui 10 yakawa yanamsujudia nani? Yusufu. Hii ni ishara ya kwamba kuna siku inakuja ndugu zake watamheshimu Yusufu. Ndugu zake watamheshimu Yusufu kwa sababu Yusufu amechaguliwa kuwa mkombozi wa familia yake.
Amina.
Watu hawajanielewa bado. Yaani kuna siku ndugu zake wote watamheshimu Yusufu kwa sababu atakuwa mkombozi wa familia yake. Kuna vitu ambavyo ukianza kuviona jua wewe ni mkombozi wa familia. Namba moja. Jambo la kwanza, utakuwa ni mtu wa kwanza kupata uamsho wa kiroho kwenye familia yako au kwenye ukoo wako. Utakuwa ni mtu wa kwanza kupata uamsho wa kiroho, yaani kuokoka. Utakuwa ni mtu wa kwanza kufanya nini?
Kupata uamsho wa kiroho.
Kupata uamsho wa kiroho, utakuwa ni mtu wa kwanza. Ukianza kuona hiyo dalili, anza kujua wewe ni mkombozi wa familia yako. Wakati wenzako wapo kwenye giza, wewe tayari umeshaanza kuona nuru. Umeanza kumjua Yesu. Umeanza kujua utamu wa Yesu. Umeanza kujua faida iliyokuwa ndani ya Yesu. Unaanza kuona faida na uzuri ulio ndani ya Yesu. Wenzako kule wanakunywa pombe, wenzako kule wanalala vilabuni, wengine ni wazinzi kabisa, wamesahau maisha ya kwamba kuna maisha ya Yesu. Wewe unamwabudu nani?
Mungu.
Maanake nuru inatangulia kwako. Ukianza kuona nuru inaingia kwako wewe mtu wa kwanza, jua wewe tayari ni mkombozi. Nisaidie huko mambo ya kanisa. Unaelewa nafasi? Haleluya. Namba mbili, Utakuwa unaonyesha wewe, yawe ni mazuri au mabaya. Maanake Mungu atakuwa anakuonyesha wewe. Maanake tafsiri yake, jua Mungu amekuamini kwa ajili ya huo ukoo au kwa ajili ya hiyo familia. Maanake Mungu amekuandaa kama wewe ni mkombozi kwenye ile familia. Kupitia kuomba kwako vizuri, kukaa kwako vizuri na Mungu, utawakomboa ndugu zako. Ndugu zako watakuwa salama.
Amina.
Utakuwa unaonyeshwa kama kuna ajali, kabla ya ajali utaonyeshwa ajali.
Amen.
Kama kuna roho ya maskini inataka ipige familia, utaonyeshwa kabla ile roho haijapiga familia.
Amen.
Kiwe chochote kizuri au kibaya, utaonyeshwa kwanza.
Amen.
Ujue wewe ni mkombozi wa familia yako.
Amina.
Pokea roho ya ukombozi wa familia yako.
Naipokea kwa jina la Yesu.
Pokea roho ya ukombozi wa familia.
Naipokea kwa jina la Yesu.
Pokea roho ya ukombozi wa familia.
Naipokea kwa jina la Yesu.
Wewe ni mkombozi wa familia yako.
Kwa jina la Yesu.
Na ukifanya hayo, unaenda kutokea kuwa shujaa.
Amina.
Mungu anakuhesabia ni moja ya mashujaa ambao wamekomboa familia zao.
Amina.
Ukikomboa familia yako, ukavumilia katika yote, ukafanikiwa kukomboa familia yako, Mungu anakuhesabia wewe ni moja ya mashujaa.
Amina. Amen.
Haleluya!
Amina.
Nenda ukawe shujaa kwenye ukoo wako.
Amina.
Nenda ukawe shujaa kwenye familia yako.
Napokea. Napokea.
Nenda ukawe shujaa kwenye ukoo wako.
Napokea.
Haleluya!
Amen.
Pointi nyingine, utajikuta unapita kwenye majaribu makubwa sana, hata kama umri wako ni mdogo. Utajikuta unapitia majaribu mazito ambayo ukiangalia kaka zako, dada zako hawajawahi kuyapitia hayo majaribu, lakini wewe unayapitia. Ni umri mdogo, lakini unapitia mambo makubwa mazito yanakuchanganya kabisa. Kwa nini haya majaribu makubwa, kwa nini yasiende kwa wale wakubwa? Kwa nini yamewaacha dada zako wakubwa? Kwa nini yamekuja kwako wewe mdogo, afu ni majaribu makubwa? Maanake wewe ni mkombozi wa familia.
Mm.
Na kama ni mkombozi wa familia, lazima ukutane na mambo mazito ili ujue namna ya kuomba vizuri, ujue namna ya kusogelea uso wa Mungu, ujue namna ya kumsogelea Jehova.
Amen.
Regeshea vizuri. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Unanielewa vizuri?
Amen.
Amen.
Kuna mtu anaweza kawa anapitia majaribu makubwa sasa. Anafika sehemu hadi kukata tamaa. Nataka nikwambie usikate tamaa.
Amina.
Wewe ni mkombozi wa familia yako. Wewe ni mkombozi wa familia yako.
Amina.
Wewe ni mkombozi wa familia yako. Sikia nikwambie kitu. Familia yoyote, ukoo wowote, mpaka unakombolewa, mpaka unakombolewa, kuna mtu Mungu alimchagua humo awe mkombozi wa hiyo familia.
Amina. Amina.
Haujanielewa Yesu? Ungepiga makofi Yesu. Yaani ukoo fulani au familia fulani ikakombolewa, maanake familia zote, ukoo karibia zote zimetoka kwenye giza.
Mm.
Walikuwa wanaabudu mashetani, walikuwa wanaabudu miungu, walikuwa wanaabudu mashetani na miungu, walikuwa wanaabudu vitu vya ajabu.
Amina. Amina.
Ili ikombolewe familia hiyo, ili ukombolewe ukoo huo, Mungu anamuinua mtu mmoja.
Amen.
Unajuaje Maria Mungu amekuinua kwenye ukoo wako? Unajuaje Maria Mungu amekuinua kwenye ukoo wako ili ukomboe ukoo wako?
Amina.
Unajuaje wewe? Unajuaje wewe? Unajuaje wewe?
Mm.
Ndio unakuta wenzako wanapiga pombe hapo kule, wanapiga usabe, wanapiga usabe, wanalewa pombe, lakini una hey Yesu, hey Yesu, hey, wewe ni mkombozi wa familia.
Amina.
Wewe ni mkombozi wa familia.
Amen.
Wewe ni mkombozi wa familia.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Wenzako wanakunywa vigara, wanakunywa pombe, wanakunywa pombe za kwenye mbeta, wewe unamwita Yesu. Na iwe iwe shangwe, na iwe iwe.